Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Baba Levo. Baba Levo bana, siku ya jana kwenye kipindi chake cha mgahawani pale Wasafi FM aliweza kufunguka mambo mengi sana akijaribu kuelezea sababu ya Haji Manara kuumia, sababu ya Haji Manara kuachana na huyu mwanamke wake, japokuwa ameweza kuelezea kwa juujuu sana, kwa sababu nakwambia yeye ana taarifa nyingi sababu ambazo zilipelekea wakaachana na Haji Manara, na zile ambazo Juma Lokole anazitoa ni za uongo. Yeye anakuambia yeye ndo anajua kwa sababu alikuweko kule Dubai, walikuweko yeye pamoja na Mwijaku na Haji Manara pia, na sababu iliyopelekea hadi watu hawa wakaachana wao ndo wanazijua kwa kina zaidi, lakini hapa yeye amejaribu kupiga tu hesabu ambazo walitumia, kwa sababu naambiwa chanzo kilianzia kule Katari walipokuwa wameenda kuangalia kombe la dunia. Ndo sababu zilipoanzia za Haji Manara wakakosana na mke wake, lakini pia wakasameana, wakarudi tena, wakaja wakaenda Dubai. Kwa hiyo walipofika kule Dubai ndo wakawa wameachana rasmi. Baba Levo anakuambia yeye anajua kila kitu, na zile sababu ambazo anazitoa Juma Lokole hazina ukweli ndani yake. Yeye anakuambia anajua kila kitu, anajua kila kitu. Juma Lokole ni muongo na asiwaongopee watu kwamba eti yeye anajua kila kitu. Anasema hapana, Juma hajui chochote, mimi ndo najua kwa sababu nilikuwa kule Dubai. Na sikwambia kinachomuuma Haji Manara ni kwamba pesa alizozitumia ni nyingi kwelikweli, kwa sababu kitu cha kwanza anasema yule mwanamke alipoolewa na Haji Manara, Haji Manara alikuwa anampenda sana yule mwanamke, na ikabidi sasa amuonyeshe mapenzi ya pesa kwamba wewe ulikuwa unaishi maisha yako. Hayo ni maneno jamani ya Baba Levo. Alimwambia kwamba wewe ulikuwa unaishi maisha fulani na umekuja kwangu, nataka nikubadilishe, unipende mimi na ujue kuna maisha ambayo ni mazuri zaidi ya maisha yale ambayo ulikuwa unaishi mwanzoni. Na Baba Levo anaendelea kusema kwamba Haji Manara ikabidi aweke pesa nyingi sana kwa yule mwanamke kwa kumwaminisha kwamba mimi nina maisha zaidi. Na anakuambia kwamba Haji Manara kinachomuuma kwa sasa, akipiga hesabu tu, walipokuwa kule Katari alitumia kama milioni 80 kwa ajili ya kulala tu na kula. Milioni 80 kulala tu kwanza, kwambia kwa sababu alikuwa analipia kama dola 3,000 kwa siku. Alikuwa analipia kama dola 3,000 kwa siku kulala, na wakakaa siku 7. Na afu alikuwa analipia vyumba viwili, maana kwa siku chumba kimoja tu mwanamke mdogo dola 3,000, mwanamke mkubwa dola 3,000, maana yake dola 6,000 kulala. Maana yake afu akakaa siku 7. Kwa hapo kipiga hesabu na kuja ni hela nyingi kweli kweli. Na Baba Levo anakuambia ni zaidi ya milioni 80 ambazo alitumia kwa ajili ya kulipia tu pango kwa ajili ya kulala wake zake. Ni kitu ndo kinamtesa Haji Manara, anaumia kweli kweli. Kwa pesa zake halafu ameachwa, hicho kitu kinamuuma. Na kosa ambalo amelifanya Haji Manara ni yeye kumwaminisha yule mwanamke, ninaweza kubadilishia maisha kutoka kwenye maisha mabaya kwenda kwenye maisha mazuri. Huyu akaja kusema kwamba bro, hata tunaokaa Ulaya hakuna economy ya dola 6,000. Kuna muda ufike sasa, mjue Watanzania asilimia kubwa mmefika form 4 na hamuelewi haya mambo. Kwa maisha ya ndoa ni mtihani mgumu sana. Hakuna genius wa ndoa hata siku moja, wala zuzu wa ndoa hata siku moja. Wasema semeni ukweli, bosi wenu ndo ametembea na mke wa Haji Manara na alafu mnamficha ficha tu, na sisi tunajua hilo swala. Mange Kimambi atatuelezea kwa kina na kinagaubaga. Wanawake hawaoni ya nini sasa kuwa wasema that's a good point but mwage mnaongea tu ukweli na hamna kufeki maisha, mnajifanya mnajua expensive life wakati hamna hizo pesa. Mwisho wa siku mwanamke akishaona umeanza kuishiwa pesa anakuacha. Kwa hiyo wajifunze pia sehemu nyingine, sio kila siku ujionyeshe wewe una hela wakati pesa zenyewe ni za kuungaunga. Hapo ndo umekosea. Baba Levo akaendelea kusema kwamba Manara alilala hoteli ya milioni 14 kwa siku moja na wake zake. Wakati Manara yupo Katari alitumia milioni 14 kwa ajili ya kulipia chumba cha kulala kwa siku moja, yeye na wake zake alilala nao kwa siku kama 5, ni zaidi ya milioni 70.
Ambazo alikuwa analipia kila siku. Wasema mwanamke hataki hoteli ya gharama bana, mwanamke anataka show, anataka mwanaume auwajibike kwenye kitanda na sio mambo hayo ambayo unataka kutuletea sisi. Wasema huu ni uongo, milioni 14 kwa siku, mimi nagoma, angezitoa wapi hizo hela? Yaani huyu mwamba hana pesa ya kulipia hizo pesa zote. Haji Manara ana kazi gani alipie hoteli milioni 14 kwa siku? Wapi na wapi, Baba Levo? Sasa mimi sijawahi kujua mwanamke anatakaga nini, maana unaweza kumfanyia shopping za gharama ili tu aenjoy show, ukampa ya kutosha, lakini kwa siku bado akakuacha. Yaani wanawake kwa kweli sijawahi kukaa nikaelewa huwa wanataka nini hasa. Wasema yani kashapata umaarufu na bado mnamuongezea umaarufu zamani, jamani. Kwa kweli mwaka huu ni wa kwake huyu mdada, ashindwe tu kutoboa yeye mwenyewe. Wasema hiyo pesa Haji Manara wangesaidia Watanzania wenye uhitaji, wako wengi sana maskini, matumizi mengine huwa ni rana tu, ndio maana mmeachana. Sasa Baba Levo, hebu acheni kuchengesha maada, tunajua ukweli wote. Diamond ndo kahusika kuvunja ndoa ya Haji Manara, na hizo pesa Diamond ndo alikuwa anampatia huyo mwanamke, na alipokuwa analala kwenye kile chumba siku ambayo sio zamu yake, alikuwa Diamond anaenda kulala naye. Hiyo ndio kitu tunachokijua sisi, na Diamond ndo kahusika kabisa kuvunja ndoa ya Haji Manara. Huyu sasa kwamba hayupo serious, si alitumia na wake zake kuenjoy, sasa anajilaumu nini? Hakujua kwamba starehe ni gharama. Tandale guest kwa masaa ipo guest ya buku mbili tu, showtime unaenjoy kabisa na mpenzi wako, alafu unapita kushoto, yeye anaenda kulipia milioni 14 kwa siku ili weje. Wasema hii dunia inaelekea kubaya sana, Mungu atusaidie. Kuna mtu yupo kwenye ndoa na anafurahia Manara na mkewe anayoyapitia. Yaani mtu ameolewa kabisa, lakini anafurahia Manara kuachana na mke wake. Unasema kwamba ila wewe Baba Levo ni muongo kweli. Eti alitumia milioni 80 kwa kipi hasa ambacho alikifanya huko Dubai na Katari? Hemu acheni uongo na kumjaza mwamba aonekana na pesa wakati maisha yake mwenyewe ni ya kuungaunga. Huo ni uongo bana, huo ni uongo na ni uongo wa kweli kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Mimi sio mwongeaji sana, wewe komenti yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama ya kengele, gusa mara moja, maana hapo unakuwa umetani on notification kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mto Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Ciao.